Umetimia sasa wakati wa spoti. Katika mojawapo ya harakati za kuimarisha soka nchini, wakufunzi wapatao 30 wa humo nchini wameanza mafunzo ya ukufunzi viwango vya cha katika eneo la Ngong, kaunti ya Kajiado. Mafunzo hayo yameanzishwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kwa ushirikiano na shirikisho la soka nchini FKF.
Unaona? So due to that tutapata wachezaji kutoka a young age. Unaona? Wanakuja wakiwa nini? Wakiwa na proper training, unaona? And proper education.
Actually, like Evelyn, practicing coach, it's self-satisfying when you see you're nurturing young talents and going further to the levels that sikufika, ama like to the levels that other people in the country hawajafika, other players. So hiyo ndio one of the motivation. The second motivation ni like it's a career of itself. Eh? It's a career of itself. Saizi at least the nini about the CBC, they have now like nini like wame identify that talent can be a career. So like coaching, saizi you can go to international school, like high schools and all that. They are embracing the career of being a coach. Actually, coaching is like being a doctor, because like you're impacting into people's life, you're impacting knowledge that can bring something on the table of that.